Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes.
Kwa nini watu wanalia? Kwa nini watu wanalia? Wakati mwingine mtu anavunjwa moyo.
Ndio.
Alichotegemea sicho. Alichotarajia sicho.
Yes.
Amemwamini mtu, ameweka moyo wake pale, ameweka maisha yake hapo. Nataka nikwambie, acha kuweka maisha yako rehani kwa watu.
Ndio. Yes, mama. Ndio mama.
Weka maisha yako kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu.
Amina. Yes. Ndio.
Ukivunjwa moyo unavunjika vipande vipande.
Ndio mama.
Hakuna wokovu. Mungu hayupo.
Hey.
Hata huyu kanifanyia hivi. Ni mtu, ni mtu, huyo ni mtu.
Ndio.
Mtu, huyo ni mtu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jenga imani yako, matumaini yako kwa Mungu wako.
Amina mama.
Bwana asifiwe. Hata kama ni rafiki umemwamini, umempa moyo wako wote, alafu anakufanyia kitu cha ajabu.
Amina. Ndio. Hey.
Kama huna Mungu unakufa.
Ndio.
Tumeona watu wengi wakiwa na marafiki zao, tena kwa bahati mbaya wote wameolewa, halafu mtu anamchukua mume wako,
Hey.
halafu mkutana naye, Bwana asifiwe, haleluya.
Ehe.
Yaani kwa kweli Bwana leo ametembea. Yaani wakitoka hapo anaambiana bana hapo Mwenge mbaya
Ndio. Sana mama. Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hasa mtu akijua anavunjika moyo, anaona kama Mungu hayupo.
Ndio.
Nataka nikwambie Mungu yupo.
Yesu. Hey.
Badilisha muundombinu wako wa kutumaini watu, mtumaini Bwana.
Yupo. Yes mama.
Tumeona vijana wengi wakilia, anampeleka mchumba wa kijana mwenzake, Bwana hili ndio jiko langu.
Yes.
Anamwangalia binti juu mpaka chini, anasema he, ndio amue huyu. Wapi, sikubali.
Ehe.
Anazunguka. Wewe ndio anakuoa eh. Hivi unamjua? Mimi ndio namjua, rafiki yangu namjua, yule hafai.
Hey.
Yaani yule hafai. Yaani utadundwa wewe, utatandikwa wewe, na huo uzuri utakuishia.
Ndio.
Unaona tu mtu anarudi nyuma tu, hapokei simu, hajibu message, kumbe tayari kishaingizwa kitu kibaya. Ukijua mtu anaanza kulia, mimi nina mkosi gani? Huna mkosi.
Ndio.
Umeamini kila rafiki.
Hey. Hey.
Usiamini kila rafiki.
Yes mama.
Nataka nikwambie, ukipata mchumba wakati mwingine kaa kimya.
Hey. Ndio.
Wasubiri, tangaza tangaza hapa mbele, ashike midomo, ha ha ha, wasijue.
Yes. Hey. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wewe kila kitu unaongea tu, kila kitu unaongea tu. Huyu hapa nakwambia alinitumia message jana. Usiongee, nyamaza.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Watu hupinduana jamani, alafu unaachwa unalia machozi.
Yes.
Yuko binti mmoja alinipa story nikaumia sana. Alikuwa anafanya kazi kwa mzungu. Binti yule anafanya kazi nzuri sana, mzungu akampenda. Lakini binti hajui kizungu.
Ehe.
Mzungu akatoa pesa, nenda tuition, madarasa yamejaa huko, kasome. Angalau hata tuambiane tu good morning, good morning, hiyo inatosha. Binti akaenda shule, anasoma English course, anarudi kwa mzungu. Akaambia rafiki yake, he, yule mzungu mwenzangu hata sirudi nyumbani, nakaa humo humo. He, we kwa mzungu, nasomeshwa mwenzangu Kiingereza.
Ndio. Hey.
Aha. He, hongera wapi uko? Akatena sehemu. Aha, sawa. Sasa mwenzangu mpata mzungu, si tutoke nje basi hata siku moja, twende hata lunch. Kwa sababu hazimo kichwani. Haina shida, mzungu yuko vizuri.
Ndio.
Akamwambia binti, haya na rafiki yangu nataka kutoka naye. Akasema haina shida. Wakapenda sehemu. Rafiki yake anatema ung'eng'e kama nini?
Ndio.
Anatema ung'eng'e, anaona mzungu amemgeukia, anaongea, yule anashangaa tu. Anashangaa tu. Hapo ndio mmesemaje? Hapa ameniambia kwamba anakupenda sana.
Hey. Hey. Ndio.
Anashangaa watu wanasogeleana tu. Wanatema ung'eng'e, wanatema. Hapa Amekwambiaje? Ameniambia kwamba yani wewe inabidi aende kwenu tu kutoa barua.
Hey. Ndio.
Aliyekaribisha mtu akaanza kupooza. Mzungu amegeuka tu. Amemgeukia binti tu anaongea naye. I like your steps.
Ndio.
You are so beautiful.
Hey.
Where are you living, madam? Hapa amekwambia nini? Ameniambia kwamba eti upendo wake kwako hauzimiki.
Ndio. Yes mama.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anaondoka na mzungu kwenda nyumbani. Mzungu kanuna, yuko hivi tu. Amenuna. Akasema, we bwana, nakulipia ada, sijui ndipo kuna watu wako wana tayari wameshajiandaa.
Hey.
Namtaka yule rafiki yako. Hey, unamtakia nini? Hey, namba yake. Akasema namba yake ninayo. Ondoka.
Hey, ndio.
Binti akalia, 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 akataka kujiua. Akaambia unajiua kwa mzungu. Yesu yupo.
Yesu.
Yesu yupo.
Ndio. Yupo.
Bado liko tumaini.
Ndio.
Si ukikatwa utachipuka tena.
Yesu. Amina.
Bwana makofi ya shangwe.
Yes mama. Ndio.
Watu wana vilio.
Hey.
Acha kuongea kila kitu wewe.
Ndio mama.
Binti karudi nyumbani kwao amejikunyata. Mwenzake anaona anarusha. Sio siku hizi mitandao hii jamani. Mitandao hii mibaya lakini mizuri wakati mwingine. Binti anarusha na mzungu tu, mara amekaa hivi.
Ndio.
Amekaa hivi, mara ako hivi anachungulia. Kama usiziangalie hizo picha utakufa, usiangalie huko, usichokonyewe utakufa, acha.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wanaweza kukuletea kilio, kuvunja moyo.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 16 mstari wa 11, Biblia inasema malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Bwana husikia kilio cha watu wake. Bwana husikia mateso ya watu wake.
Ndio.
Inategemea unalia kwa Mungu gani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu ambaye unamlilia hana uwezo wa kuondoa tatizo, huyo sio Mungu.
Ndio.
Mungu wa kweli ni yule ambaye ana uwezo wa kutatua shida ulio nayo, ana uwezo wa kufuta machozi ulio nayo.
Amina. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Sasa unaenda kwa miungu unalia tu. Unaamba kaite kuku mweusi unapeleka. Tatizo liko pale pale. Nataka nikwambie mchana wa leo.
Leo leo.
Yuko Mungu mbinguni.
Yesu Yupo.
anayefuta watu machozi. Anayekumbatia watu.
Ndio.
Anayelia na wanaolia.
Yes mama.
Anayewahurumia watu.
Ndio.
Yale mambo yako ya siri sana, yaliyokushinda, yale ya ndani sana, mpelekee yeye.
Yes.
Kaa naye. Amesema njoni tusemezane, eleza shida yako uweze kupata haki yako.
Ndio mama.
Kwa huzuni kubwa, wewe shida yako unaeleza kwa watu tu, hawana majibu.
Hey.
Wakishajua hawana majibu. Tutakuombea. Hajaomba, hajafunga, tunakuombea.
Hiyo.
Hajaomba, hajafunga. Kwa kweli niko na watu ngangari sana wananiombea. Jamani, hajakuombea yule.
Kweli mama.
Watu wamempigia alikuwa Kariakoo anakunywa juisi ya Azam.
Hey.
Tunakuombea, ndio hiyo shida ya nanili ya ndoa yako ile. Tunakuombea. Hakukuombea. Vitu vingine kaa navyo wewe, weka mbele za Bwana.
Ndio. Yes.
Anasema hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna wapendwa, hakuna.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, glory. Ndio.
Mwanzo 30 sura 22. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akamzaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu, akisema Bwana ameniongezea mwana mwingine. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Raheli akalia. Anahitaji mtoto, akalia.
Ndio.
Kilio chake kikafika mbinguni kwenye masikio ya Mungu.
Yes.
Mwenye majibu yote ya wanadamu wote. Akafungua tumbo lake, akaondoa aibu.
Yesu.
Kwa maneno mengine, kilio ni aibu.
Ndio.
Kilio huleta aibu.
Kweli mama.
Kilio hufanya ufunue mambo yako kwa watu. Kilio hufanya useme ovyo.
Ndio.
Mchana wa leo.
Leo leo.
Mchana wa leo.
Yesu.
Rasokota makaraba.
Hey.
Reseketa makatoraba katama.
Yes.
Bwana anakwenda kuondoa hiyo aibu iliyokufanya ulie, iliyokufanya uchoke, iliyokufanya ukae chini.
Yes mama. Leo. Ndio. Yesu.
Bwana anakwenda kuondoa aibu kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 anasema, kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote na Wafilisti wakasema, aliondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli liende tena mahali pake, ili lisitue sisi wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mote. Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko, na wale wasiokufa walipigwa kwa yale majipu, na kilio cha mji kikafika mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kilio chako kikifika mbinguni, watu wa Mungu, hakuna haja ya kumwambia mtu yoyote.
Yesu.
Hakuna haja ya kulia mbele ya mtu.
Ndio.
Hakuna haja ya kulia mbele ya mtu.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Na unayemshirikisha mambo yako umwangalie, wapendwa.
Ndio.
Kuna watu wanahubiri shida za watu madhabahuni.
Yes. Ndio.
Hana ujumbe, hana neno. Yale uliyomwambia na kuhubiria hayo anakuwa zaidi ya kusaidia.
Hey.
Geuka wewe kwa jina la Yesu.
Yesu.
Geuka kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mwambie Bwana mambo yako.
Amina mama.
Mama, una changamoto, tafuta wamama wawili watatu. Unaona hawa kwa kweli hawa wana Mungu ndani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukijieleza una uhakika wa usalama wako.
Yes.
Na nataka nikuambie mbele ya madhabahu hii, ni wachache sana.
Ndio. Ndio.
Katika 10 utapata mama mmoja. Huo ndio ukweli.
Kweli.
Katika 10 utapata mama mmoja.
Ndio.
Kama uamini, jaribu leo. Kamwambia mambo yako. Mwambie mama, nimekuja kutubu, mimi nimetoa mimba.
Hey. Ndio.
Mimi nakuja kutubu mbele yako, nimetoa mimba ya mtoto wa kiume.
Hey.
Wapi Mwananyamala, nikalipa hela. Naomba msaada wako. Usikilize hiyo ngoma yake.
Ehe.
Ukitoka tu message, nilikuwa na kazi ngumu hapa ya kuombea binti yule, binti yule unamjua anavaa nguo ya blue. Alitoa mimba mwenzangu nakwambia. Kaua toto la kiume.
Ndio.
Wewe mtumishi feki wewe.
Yes.
Huna miko ya kichungaji.
Ndio.
Huna miko ya kuwa mama.
Yesu.
Mama mtumishi anatunza vitu vya watu.
Yes mama.
Mdomo mpana wa kuongea kama unavyoongea wewe.
Ndio, ndio. Yesu. Hey.
Mtu akija mbele yako akitubu peke yake, malizana naye huko huko huko.
Ndio. Yes, mama.
huko, huko.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina mama.
Mtu ameamua kukuheshimu, anakuja, mchungaji, niombee, niombee, na dhambi inanizinga, hii imenishinda, niombee. Anapiga magoti, mko peke yenu, unamuombea. Halafu ukitoka tu hapo ulinipigia nikuta miss call. Nilikuwa namuombea kijana wetu jamani. Yaani hii dhambi imemlemea. Ushindwe wewe.
Jina la Yesu.
Wewe sio mama mwenye uchungu wa watoto, wewe sio.
Ndio.
Mwenye uchungu wa watoto anachukua nafasi ya mtoto wake.
Yes.
Wewe ni mwanao akitoa mimba utatangaza kanisani wewe? Utatangaza kanisani? Alikuwa na malaria kali. Malaria 6. Alilazwa Mwananyamala. Ndio maana unione niko busy. Katoa mimba.
Hey. Ndio.
Ulisema wa mwenzako, sema na wa kwako.
Yes.
Mbona unakuwa mnafiki wewe?
Ndio.
Unasababisha machungu, machozi zaidi.
Ndio.
Yule binti akisikia, usifikie anakuwa salama.
Ndio mama.
Analia. Mchana amekaa barabarani, kavaa jinsi yake, kapendeza na blouse yake, maani yake ya juu, lakini akirudi nyumbani anakumbatia mto, analia.
Ndio.
Sasa ningelijua, ningelijua nisingemwambia, ningelijua.
Yes. Ndiyo mama.
Lakini ameshasema. Naongea na watumishi hapa.
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Amina. Hey.
Sifa ya kwanza ya mtumishi, uwe na kifua.
Ndiyo.
Usiwafanye watu walielia ovyo.
Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani kuna wengine hata hapa angekuuliza wewe tu, umejeruhiwa, umelia, umelizwa, na waliokuliza wananena kwa lugha ya Roho Mtakatifu, wanamjua Mungu, wamebatizwa kwenye maji mengi, wamekuliza.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo. Hey. Ndiyo.
Ndio ujue kuna nafasi ya Mungu, kuna nafasi ya mtu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usimweke mtu kwenye nafasi ya Mungu.
Yes.
Mungu ni Mungu, mtu ni mtu, wapendwa.
Ndiyo.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes mama. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.